Za watu kama nilivyosema pale mapema, na upatikanaji wa huduma mbalimbali katika maeneo yenu. Nilikuwa natizama na hili nasema leo ya pili Mbeya, Mwanza mjini kabisa, mjini nadhani Nyamagana ilikuwa kuna shule inaitwa Nyerere sijui pale, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa yuko Mwanza mjini, mkuu wa wilaya, kuna halmashauri Dedi yuko hapo, kuna viongozi mbalimbali. Shule ina madarasa sijui 4 5, wanafunzi kila darasa lina wanafunzi 150, 140. Wanatoka wanasoma chini ya mti, lakini fedha chungu mzima zimepelekwa, chungu mzima zimepelekwa. Hivi shule ambayo iko mjini kabisa, viongozi walioko eneo lile wanashindwa nini kujua hapa tuna shule ina changamoto hizi? Mpaka ikatembelewe sijui na viongozi wa chama wale, ndio ingizwe kwenye TV, ndio ioneshwe. Wanasema hii shule si iko mjini, imekuwaje? Imekuwaje shule iko mjini mpaka leo kuna changamoto hii, wakati vijijini ndani huko kuna shule nzuri za marumaru na mafeni na vioo huko vijijini, lakini mjini pale aibu, kuna shule aina hiyo. Na ndio maana nasema wewe kama rais wa eneo hilo, jua eneo lako, changamoto zilizopo kwenye eneo lako. Kamateni wakuu wa wilaya wafanye kazi zao. Nyie ndio mnaokwenda kuwapisha kwa wilaya. Mkitoka hapa kwa wale waliopata wapya wanakwenda kuwaapisha. Sasa unamwapisha, lakini mkimaliza unamwachia. Nini yeye kateuliwa na rais na wewe umeteuliwa na rais? Level tofauti. Kama ni hivyo serikalini huku tusingeheshimiana. Maana wote huku juu ni wateule wa rais. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu, simamieni maeneo hayo. Kuna miradi mingi sana inashuka huko, mingine inatekelezwa vizuri, mingine iko iko tu, lakini mnatazamana tu. Wengine wana fedha kwenye akaunti zimeshakaa mwaka, miradi hakuna, haijajengwa. Ukiuliza nini, madiwani wanavutana. Nini hawajaelewana ukajengwa wapi mradi? Nini mbunge kakataa usijengwe kule, anataka ujengwe huku, fedha ziko kwenye akaunti. Mnarudisha nyuma maendeleo ya watu. Mnawarudisha nyuma watu. Watu wana shida, wanataka shule, wanataka vituo vya afya, wanataka maji, umeme uende, fedha ziko kwenye akaunti. Mwengine kituo cha afya kimejengwa kamili, katika mgao wa vifaa tiba kapelekewa x-ray na yeye kapata. Badala ya kuchangamka dedi kasema tumepata x-ray, ngoja nihangaike, haina pa kukaa, fedha zipo hapa kwenye halmashauri, nijenge jengo la kuweka x-ray. Anasubiri serikali kuu. Ukiuliza jengo kiasi gani? Milioni 500, milioni 600. Kwa hiyo x-ray inafungiwa, haitoi huduma kwa watu, wanasubiri serikali kuu ilete pesa ya kujenga x-ray. Huu sio uongozi ndugu zangu, kabisa kabisa kabisa. Serikali imeshafanya vya kufanya, imekuletea. Mimi nilidhani utasema asante Mungu, nimepata mashine kwa ajili ya watu wangu. Mnachakarika, mnajenga hapo, mashine inawekwa, inatoa huduma, lakini havifanywi, serikali haijaleta fedha. Hifadhi ya mazingira, nirudie tena, janga kubwa duniani sasa hivi na hata hapa kwetu. Nadhani hali mnaiona inavyokwenda kwamba mazingira yameshatuzidi. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Nashukuru sana Watanzania kwamba ile kampeni ya kupanda mti sasa imepamba moto. Watu wanapanda miti, TBC wanahamasisha, wanasema kisha kupanda mti wako piga picha tuletee. Watu wanapanda, wanapiga picha, wanaleta. Huo mmoja mmoja kila mwezi, kila inasaidia. Lakini kuna yale tuliyokubaliana serikalini. Na tunaposema panda miti, labda maeneo mengine mtasema hatuna maeneo, sawa? Lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo. Na tunaposema panda miti, sio lazima ile miti ya karatasi, sijui miasho, sijui midude gani. Hata mikorosho ni miti. Simamia eneo lako wapande mikorosho mingi zaidi. Simamia wapande miparachichi mingi zaidi. Simamia wapande nini mingi zaidi. Yote hiyo ikikuwa inakuja kuchangia kwenye mazingira.
Inakuja kuchangia. Sio lazima ile miti ya kizungu iloletwa ile no point juu ndo watu wote wapande hiyo. Hapana. Panda miti inayoota kwenye eneo lako, itakayokuletea faida kwenye eneo lako. Kama kuna ardhi ya watu binafsi, mafenesi yanaleta faida, waambie pandeni mifenesi. Ni miti. Kama wanaweza kupanda midoriani na mishokishoki, wapande. Ni miti. Italeta faida huko mbele. Sasa mnapojipanga kupanda tu miti ile ya nani? Profesa De Santos. Hapana. Inawezekana maeneo mengine msiwe na ardhi ya kupanda miti ile, lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo yao, wapande wao. Mikorosho imezeeka, wakati wapande mipya. Ndio kupanda miti. Sasa sisi tukiambiwa punda sauti yake buu, basi ukiulizwa tu sauti ya punda buu, haibadiliki. Au punda hawana koo tofauti? Wana koo tofauti, inabadilika. Sasa mmeambiwa pandeni miti na tulianza na miti ya De Santos, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo. Hatuna sisi maeneo ya kupanda miti. Simamieni upandaji wa miti. Aha, afu wazalishe. Mtaka upo? Hongera sana. Hongera kwa kampeni. Kampeni imekwenda vizuri na nadhani unaendelea kuisimamia. Na nadhani baada ya miezi 6 mwaka tutaona matunda yake. Sasa nimemsema Mtaka, najua na wengine mnafanya, lakini kasimamieni kwa nguvu, kwa sababu lishe ndio kila kitu, ndio nguvu kazi. Tukiwa na watu goigoi, nguvu kazi ya Tanzania inakwenda kuwa goigoi. Tukiwa na watu wameshiba vizuri, tutakuwa na nguvu kazi nzuri. Lakini hata viongozi, sisi ndio tuna fedha utivu. Wanaokuja nyuma yetu lazima tuwalishe vizuri, hapa pawe makini, waje wajue vya kuendesha hii nchi. Vinginevyo tukiwaachia hoi hoi, wanakuja tu hivyo hivyo walivyo, hivyo hivyo walivyo, huko wengine wanakula unga, huko wengine wanavuta jani la Arusha lile. Wengine wanavuta jani la Arusha, wengine hawashibi, goigoi. Tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Kwa hiyo tujizatitini kwenye lishe pia. Haya, mikoa yenye mazao, korosho, ufuta, pamba, kahawa. Wakati wa mauzo unapokea ripoti, unaambiwa bilioni, mabilioni kadhaa yamekwenda kwa wananchi. Sasa kuna maeneo ukitembea Tanzania, yale mabilioni unayaona kabisa kazi inayofanyika. Kwa mfano ukianzia Mwanza hapa unakwenda zako huko Bariadi, unakwenda mbele, unaona kabisa vile vijifedha angalau kwa mle barabarani hali inabadilika, unaiona. Nyumba zinakuja za mabati kubwa nzuri, unaona. Lakini maeneo mengine hasa mikoa ya kusini kule kwa ndugu zangu, bado tusimamie kuwapa wananchi elimu ya fedha, elimu ya matumizi ya fedha. Fedha ile mabilioni yakimiminwa kule ya korosho, unategemea basi uone mabadiliko. Nakumbuka klipu ile ya mbaazi, yule kijana akasema, mbaazi sijui tumeuza kwa bei gani? Semeni, mimi nimenunua gari sijanunua, umenunua. Mimi nimejenga nyumba sijajenga, umejenga. Nimeongeza bibi mwingine sijaongeza, umeongeza. Vijana wengine wamemzunguka, wanasema matumizi ya fedha za mbaazi walizopata. Sasa twendeni tukawafundisheni kwamba mbaazi hii leo kuna soko la India itapanda bei, tutauza. Kuna kipindi Wahindi hawa walishatutenda, wakasema mwaka huu Tanzania msilete. Uongo, wana akiba yao kwenye benki itawaendesha. Lakini kwa mentality ile kwamba wakishakuuza mbaazi, korosho, ufuta ni ngoma kuanzia mwanzo wa kichochoro mpaka mwisho wa kichochoro. Oh. Kwa wale wa mikoa hayo, elimu ya fedha kwa wananchi wetu. Na sio kwenda kuambia nyinyi mnatumiaje pesa zenu vibaya, sio we a. Na watafutia tu watu tu wanakaa nao, wanaonesha fursa ziliopo, jinsi ya kuweka pesa yao, Jinsi ya kutumia pesa kujiwekea kimradi kingine in case msimu umekwenda vibaya mwakani, ana kimradi kingine. Hivyo umeme upo unakwenda, maji sasa hivi tumejitahidi, nini vipo, wafundisheni watumie hizo fursa, wajiwekee miradi mingine. Matumizi ya CSR kwenye miradi inayokuja huko yasimamiwe vizuri. Najua kuna changamoto kwa zile CSR zinazosimamiwa na sekta zenyewe, wizara, changamoto kidogo, na si tunanyoshana huku juu, lakini zile zinazotolewa kule, nasema tena leo nilikuwa naangalia siku moja TBC, watu wa North Mara, sijui kijiji gani, wanalilia kituo cha afya. Nikasema what? Hawana kituo cha afya? Mbona kuna CSR North Mara wanatoa, hawana kituo cha afya kweli? Nikapiga mstari, kuna tatizo pale. Kwa wale mnaotoka huko kijiji gani sijui huko hakina kituo cha afya, lakini wapo karibu kabisa na mgodi, nendeni katizameni vizuri. Huo mfano mmoja. Sasa mifano mingine najua kule kwa kina Shigela, wao pesa yao wameipeleka sijui kwenye barabara kilomita ngapi kuunganisha wapi na wapi, wengine wameipeleka, nyingine zinatumika vizuri, lakini nyingine bado kasimamieni vizuri. Kufanya kazi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu zetu na taratibu za utumishi wa umma, lakini pamoja na dira yetu ya maendeleo ya taifa na dokumenti yetu kubwa ile ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio miongozo yenu ya kazi, naomba sana mkaisimamie.